Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comments za watu hapa bado zinazidi kuwa nyingi sana baada ya kuonekana kwa Shamte. Yeye bwana yuko busy na ZARI, wakati sasa hivi ni zamu ya Hamisa ndo ameonekana mtoto wake yuko pale mjengoni.
Okay.
Kama huyu hapa amekuja na kuandika kwamba mposti basi na yule mtoto kule kwa Diamond kamposti na hadi mama Dangote amposti kwanza. Kwamba au hadi mama Dangote amposti kwanza.
Amposti Na wewe ndo utaposti.
Na wewe ndo utamposti kwa sababu sivyo inavyoonekana huko busy na ZARI. Lakini inawezekana kweli kwamba huyu mzee hadi apate ruksa kwa
Kwa Mama Dangote.
Kweli?
Lakini si huenda kwa sababu inategemeana kwamba
Mtu mzima kama huyu kweli apangiwe.
Inategemeana labda ashaambiwa nini kuhusiana na kwamba
Hivyo basi ndoa mbona inaonekana ni ngumu sasa, kumbe hata tunaogopa wengine kuingia.
Fanyeje? Na ikionekana Mama Dangote akimposti alafu tena yeye akaja akamposti, ndio tutaamini kweli ukweli kwamba inaonekana kweli huwa anasubiri Mama Dangote afanye maamuzi afu ndo afate. Lakini kama atamposti yeye hivyo hivyo Mama Dangote asimposti, tutasema mzee ana maamuzi yake mwenyewe na yeye pia kaamua kumposti mtoto. Lakini sisi tunavyoona kimya hivi Mama Dangote hajafanya kitu chochote na yeye pia hajafanya. Tunaamini kwamba mzee anapelekwa.
Okay. Au hapa akasema kwamba jamani, mtoto wa Hamisa posti kwa sababu ni wajagu wa Kenya.
Sasa mbona baba mtu anaposti? Na nani Mange Kimambi anasema kwamba we usisumbuke na nani? Na Mama Dangote wala familia.
au familia
Wewe kwa sababu tu baba mtu anatoa matumizi na yeye anamjua mtoto ni wa kwake, haina shida. Wengine wote watakuwa wanaongea tu, lakini baba simsika. Ameshasema yule mtoto ni wa kwake, haina shida. Cha muhimu ndio hicho.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba unataka posti afukuzwe kazi.
Nani Uncle Shamte?
Uncle Shamte, unataka posti afukuzwe kazi?
Aondolewe kwenye line. Sasa wewe tunakutoa kwenye line mara moja kwa sababu umekiuka masharti yangu. Mi kama ni Uncle Shamte na posti nione. Kama ni Uncle Shamte na posti nione ananifanyeje. Na post kae afu natulia. Afu nione kwa umemposti kwa vipi sasa unasemaje? Tunaachana. Kwani Mama Dangote hampendi? Anamwambia tunaachana, akamwambia tunaachana. Yaani atalia kwanza yeye mwenyewe asema kama kwa anampenda mimi na posti alafu nasema fresh kwa hata tukiachana. Hamna shida. Hamna shida. Unaona Mama Dangote kama sema haya bana mimi nilikuwa tunakutania.
Kwa sasa kwamba wanajiandaa jamani, kwa sasa kwamba ataachwa, inabidi atulie tu asiposte.
Mimi na posti.
Unasikia hapa anasema ataachwa.
Yaani mimi na posti kwa makusudi afu aniache.
Kwa sasa kwamba da ukibenteni jamani ni kazi. Sasa hivi akikemewaga anainama chini labda, yani kwamba anainama chini labda yani.
Akiambiwa na Mama Dangote.
Akikemewaga anainama chini.
Akiambiwa na kitu chochote na Mama Dangote Anakaa kimya, anatulia sawa sawa.
Nakwambia usipate mtu.
Hela hizo mbaya. Kama ni kweli kuna maisha hivyo. Mbaya sana hiyo. Ni hatari sana kwa afya. Yaani maana yake wewe unakuwa una maamuzi. Ndio maana naomba tutafute pesa vijana, wale ambao wanapenda, kuna watu ambao wanafikiria kwamba na mimi nije nikipata mdada mimi wa kunilea, atakuwa na burudani sana, atakula bata.
Mbaya sana ile.
Mbaya sana. Inabidi tutafute watu wenyewe zetu sisi, uoe mwanamke, wewe una masharti naye, wewe unampangia muda wa kufika nyumbani, kila kitu una. Lakini mwanamke kama amekumiliki yeye ndo ana sauti, maana yake unakuwa uko chini siku zote. Hata kama ni mwanaume rijali kiasi gani, lakini unakuwa huna sauti kwa sababu huna kitu.
Kweli kabisa. Na hiyo kitu kibaya sana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sijaelewa anainamaje jamani. Anainama nasikitika kwa sababu kwamba bibi yake ampendi, atamuua.
Hivi bibi, hiyo watu sasa kitu ambacho hatujui ni kama bibi hampendi Dylan au hampendi Hamisa.
Labda hapendi yote.
Unakuta Dylan ndo mama nanili Hamisa ndo mama hamuelewi, lakini mtoto yule anamuelewa kabisa. Lakini kwa sababu naye pia kafanana na Hamisa, yani mtoto naye nikimwona tu ni kama Hamisa yani. Namchukia, Anachanganyikiwa mama.
Anachanganyikiwa. Mwingine akasema kwamba kibentani cha Mama Dangote atapata wapi uwezo wa kumposti Dylan?
Kama ni kibenteni.
Aisee.
Kwa sababu kibenteni ni mtu ambaye usema ni mtu ambaye ana nini? Ni hana pesa au anazidiwa umri.
Kibenteni ni kibenteni, kibenteni sawa? Ni mtu ambaye kwanza hana pesa alafu Hata umri wake mara nyingi unamkuta.
Unakuwa ni ana umri
Lakini sometimes pia anaweza akawa na umri mkubwa lakini hana pesa.
Analelewa.
Analelewa kibenteni huyo.
Okay. Sawa sawa. Kwa maana yake na Uncle Shamte tunaweza tukamweka katika kundi gani? Ni mtu mkubwa lakini
Hamna. Uncle Shamte mweka kundi gani wakati hawa ni mke na mme?
mkubwa yeye. Okay, kweli alafu tunasahau, tunachanganya mafaili watu.
Hawa ni mke na mme.
Tatizo watu ukipita sehemu kibenteni kinini
Vibenteni ni wale ambao kwanza hawajafunga ndoa.
anakuwa anaishi nacho yani.
Yani kwamba ni kijana tu ambako kamevutwa na jana mke fulani hivi.
Kakizingua kanafukuzwa.
Mashallah.
Kakizingua anaambiwa aisee, kuanzia leo naporudi kutoka kazini sikukute.
Kakizunguka nafukuzwa.
Sasa nitaenda wapi nisikukute? Au kama vipi, ondoka kabisa sasa hivi, ondoka nifunge nyumba yangu.
Hao ndio wanaitwa vibenten.
Ben 10.
Au sio? Huyu hapa mwingine akasema kwamba anampenda sana huyu dada Zari the Boss Lady. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba komesha Hamisa, kwamba kumkomesha Hamisa, kwamba amefanya hivyo vyote ili tu kumkomesha
Ile Hamisa kumkomesha. Okay.
Do. Huyo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Mama T tunakupenda. Kwa sababu kwamba ameshaanza kupanic nyie. Sasa hivi imeanza kumpa moyo Mama T.
Zari, Mama T kwamba wewe ndio kiboko.
Hivi nakumbuka hata kwenye ujio wa nani?
Wanampost Watanasha.
Wae.
Walikuwa na posti picha picha zile za kina sasa ni wanaishi kwa hope sana.
Za watoto wale wa South.
Unaona mwanamke wa South anamuogopa eh? Yule mwanamke wa South ya
Kwa hiyo unaamini kwamba wanapostigi ili kumzima nani? Kumpa moyo Zari.
Unajua tunaangalia sasa yani kwamba mbona amekuja huyu hapa wanafanya hivi. Sawa, huwa wanawaposti, lakini mbona kwa kipindi hiki tena wanafanya hivi? Au ni kubalance story kwamba ionekane sisi hatujawasusa, hatujawasahau hivi, hao nao tunawakumbuka, wacha tuwaposti. Kwa sababu yani unaona kabisa kwamba mbona kama vile kuna kitu fulani hivi. Jana tukaona Uncle Shamte, Mama Dangote, Juma Lokole wanaposti akina Tifa, au baadaye tena kuja kumuona Dylan yupo ndani ya mjengo. Kwa watu tunaweza kuhisi labda huenda huwa wanafanya hivi kama vile unajua kupakwa asali kwenye mdomo, anze ubaki kujilambalamba sema alafu mwisho wa siku
Ati kupakwa asali kwenye mdomo alafu nabaki kujilambalamba.
Unasema da sawa, hao wananipenda, wananijali. Kumbe mwisho wa siku kuna mtu mwingine ambaye anakuja special.
Okay.
Da, pamoto hapo ndugu yangu.
Sana.
Watu wanahesabu, wanapiga hesabu za
Lakini Zari mwenyewe mbona ana akili agundui kwamba hapa nachezea watu hapa hamna chochote.
hapa anachezewa. Na yeye pia aga anajua hilo mambo, hizo mambo hizo. Mapema sana anazishtukia, anasema mbona kama vile hapa kuna mchezo tu hapa nafanyiwa.
Hapa anachezea watu hapa zero hapa.
Hapo kuna mchezo tu hapa hivi, hakuna kitu chochote hapa kinachoendelea hapa cha maana. Kwa hiyo wanakuwa makini, anakuwa makini kwa sababu yeye pia ana mashabiki zake, ambao mashabiki zake hao ndio wanapita kwa kina Mama Dangote, anasema kwa sababu mnaanza kujipenda, mnaanza kuna kumposti Zari ili kubalance story.
Kweli.
Hao ndo mashoga zake wanampelekea habari.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.